Tasha, unasema kweli au unanitania?
Ndiyo naipata taarifa hapa sasa hivi baba. Mimi siwezi nikakupigia simu wewe mzazi wangu nikakuongopea kwamba mtu fulani amefariki ikiwa sio kweli. Yaani ni kweli kabisa nipata hizo taarifa sasa hivi.
Ama kweli Mungu ana uwezo mkubwa wa kujibu kila anayefanya dhuluma hapa hapa duniani. Tasha, hebu waambie wazee wamwangalie angalie vizuri, amekufa kweli? Achelewi kuigiza huyo.
Baba, ni uhakika kabisa. Hawezi kufumbua macho tena yule, ameshafariki bwana.
Ah! Hey, hey. Muna haki ya kufurahi. Nami pia nimefurahi. Nina furaha iliyoje Tasha. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kujibu. Mungu amelipa damu ya mtoto wangu kama ilivyomwagika, na dhalimu mkubwa amemwaga damu yake. Asante mizimu. Asante mizimu. Asante sana mizimu. Naiambia jamii kwamba tusidharau mizimu. Pamoja na kuamini Mwenyezi Mungu, lakini mizimu ina nafasi yake. Mizimu yangu imejibu. Wallahi, kwa fulani nilionayo leo, narudi nyumbani kilimo basi. Na kwenda kuchinja jogoo mkubwa na nikanunue mchele wenye gharama kubwa ili nile wali leo na kuku mpaka nishibe kwa furaha.
Haki ya Mungu jamani, nimefurahi sana.
Mungu huyu jamani.
Alhamdulillah. Samani, nakuomba babangu,
Kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo. Kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho.
usituchukulie tofauti babangu, maana umetuletea taarifa za msiba, sisi tumepokea kwa furaha. Maana furaha yetu ni kuona kabisa Chiko ametangulia mbele za haki. Maana yule kaka ametusumbua sana, amenitesa mimi pamoja na mwanangu. Mimi niseme tu shukrani na asante kwa taarifa.
Na niwaambie tu, huyu ndo mpenzi wangu, hakuna mwingine, nitempa moyo wangu. Mwenzenu napendwa, mfano wake hakuna, nachotaka napewa, hata
Umeshambembeleza sana mume wangu, maji yake tayari yanatakiwa kaoge.
Unajua nini Keina? Na enjoy sana. Yaani kiukweli najisikia sana faraja. Unajua jinsi ninavyombembeleza, alivyokaa kifuani kwangu, naona kama nambembeleza mwazani. Yeah. Naona kama amelala mwazani kifuani kwangu. Lakini ninachotaka kukwambia Keina, nilikuwa nakuomba mke wangu, tumlee mtoto kwa upendo wote, yaani isije ikatokea tofauti yoyote, ngai kwamba yani sio mwanetu wa kuzaliwa. Kwa hiyo
Mbona anasumbua? Hakutaki tena.
hebu nishike, maana nyinyi wanawake bwana mnakuwa na baraka zenu.
anayajua mengi, Yaliyo moyoni mwangu, minaogopa kuchiti, atamwaga siri,
Yaani natumaini kwamba Kendi ametuzalia mtoto wetu wa kwanza.
atamwaga siri zangu. Japo anapajua kwangu, ila kwake sipajui. Anawajua ndugu zangu, ndugu zake siwajui, ila mwenzenu mimi nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa, nimenogewa kumwacha siwezi, kwake ndo nimesha. Nimenogewa kwa huyu mpenzi. Oh, nimenogewa kumwacha siwezi, kumwacha siwezi.
Samani,
Bila samahani.
unajua naona ni watu ambayo mna furaha na tabasamu la kutosha sana, na hii inaonyesha ni jinsi gani familia yenu imejaa upendo, furaha na amani mioyoni mwenu. Ningependa niombe samani sana kwa yote ambayo yametokea. Yeah. Unajua pengine isingekuwepo mimi pamoja na Chiko, msingeweza kupitia matatizo yote ambayo mmeyapitia. Msijali, mna kila sababu na mna kila namna ya kuendelea kufurahia kifo cha Mr. Chiko kutokana na mabaya na maovu ambayo alikuwa anatendea katika familia yenu na familia ya Mr. Tasha. Ni wasihi tunakuomba, endeleeni kufurahi.
Asante sana kijana wangu. Mimi nashukuru sana kwa yote, na umeonyesha moyo wa upendo kwetu, na sisi kila kitu tumekisamehe. Kikubwa Mr. Chiko kashatangulia mbele za haki, mtoto kapatikana, kuna furaha tele kwenye familia ya mtoto ambaye amepotea.
Kabisa.
Mimi nashukuru sana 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 mtoto kupatikana, yupo kwa wazazi wake na maisha yanaendelea kama kawaida. Na binti yangu sasa hivi ana furaha.
Samani,
Bila samahani.
nilikuwa nimesahau kidogo. Ya, shikeni. Naomba leo tumieni hii kama siku muhimu na siku ya furaha, kwa mnaweza mkanunua chochote kile mkafurahia maisha yenu. Chukua.
Kwa hiyo baba, hii ya kwetu.
Nunua chochote unachojisikia mama. Kula chochote unachojisikia wewe na mtoto wako.
Asante sana baba.
Asante.
Asante sana.
Asante sana kaka jamani.
Mungu aendelee kuwabariki.
Ubarikiwe na wewe.
Na sasa naona furaha imerejea kwenye familia yenu.
Amina, amina, amina.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Ah, mashallah. Mependezana sana ndugu zangu. Ah, mimi nawahusia tu muwe na ndoa njema.
Amina.
Ah, na Mwenyezi Mungu awajalie kizazi chenye baraka.
Amin.
Ah, ila cha kukusii tu Jordan, unajua unaweza kuongea katika nafsi yako, mimi siwezi kuoa hadi nifanikiwe, lakini haiko hivyo. Kwa kudra za Mwenyezi Mungu anaweza akakupa ndoa kwanza, afu ndio ukafanikiwa.
Kusema kweli ndugu yangu, kwanza ningependa nikushukuru sana kwa sababu umekuwa na mimi bega kwa bega tangu tunaanza shughuli mpaka tumefikia hapa. Na kitu ambacho uamini ndugu yangu kwamba saizi nina furaha kuliko unavyofikiria.
Najua.
Unajua ni siku 7 tu ya ndoa, lakini kama nimeishi miaka 100 vile. Jinsi gani unajua ise kuna furaha sana kwenye ndoa sana. Na kitu ambacho nafurahi, najihisi kama mwanaume mwenye bahati kwenye ulimwengu.
Kwa sababu sikutegemea kama Sania anaweza akawa mwanamke bora kiasi hiki. Kusema kweli, Sania ni mwanamke bora na ni mzuri wa ndani na nje pia. Namshukuru Mungu kwa hii zawadi.
Nakuona unatakata ndugu yangu. Ndio haiogopi.
Yeah.
Yeah.
Asante sana shemeji kwa maneno yako mazuri uliyotuambia. Pia napenda kumshukuru mume wangu kwa kuweza kunisikiliza. Ni mume bora sana kwangu. Unajua tangia mje kwenye maisha yangu, nyie ndo familia yangu. Mimi nilipo hapa nimelelewa katika kituo cha watoto yatima. Sina baba wala sina mama na wala sina ndugu yoyote. Kitu nilichobarikiwa tu ni marafiki pamoja na majamaa. Ila tangia niolewe na mume wangu, basi amekuwa familia yangu kubwa sana na ananipa faraja. Najikuta naona kama nipo na wazazi wangu. Kwa nashukuru sana kwa hilo. Na kingine nakuomba mume wangu, uendelee kunisimamia niweze kuendelea kuwa mke mwema kwako. Na pia usiache kuniongoza katika swala zima la kufanya ibada. Na pia naombea ndoa yetu iwe yenye amani, furaha na upendo. Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Sawa. Karibu Shem katika familia yetu.
Asante sana.
Sio kampeleka kwenye tu.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa.
Tasha. Naam.
Tasha, kiukweli sijakulea hivyo mwanangu, na sina kumbukumbu hata moja katika kipindi chote ambacho nimekulea mwanangu. Nilijitahidi sana mwanangu kukulea katika maadili, na pia nilijitahidi kuwa mama bora kwako mwanangu. Tasha, kumbe ndani yako una kitabia kichafu ambacho sikuwahi kugundua, si ndio? Tasha, umenikosea sana. Sijapenda na nakuonya kwenye hili isijirudie tena. Hukupaswa kumjibu majibu machafu na kumfokea baba yako.
Yeah, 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 yeah.
Tasha, yule ni baba yako mzazi.
Oh.
Yule ni baba yako, hata kama akiwa kichaa, hata kama akiwa mlevi, mwizi, jambazi, bado ni baba yako. Mwanangu, ugomvi wangu mimi na baba yako haukuhusu. Hukupaswa kufanya ulichokifanya. Umemtolea lugha chafu za ukali yule baba. Kwa nini? Sijapenda mwanangu, na sitaki jirudie tena.
Mama, naomba unisikilize kwa makini sana. Ni kweli haujanilea katika maadili hayo, lakini tambua siku zote shubiri ni dawa ya tumbo, na wako sahihi sana walivyosema kwamba ukweli unauma. Mimi kile nilichokizungumza ni ukweli. Yule mzee ni mtu ambaye anayefanya biashara haramu, pesa zake zinavuja damu za watu wasio na hatia. Mimi kwa namna ambavyo naheshimika hapa mtaani na sehemu nyingine zote, naweza nikatamba mbele za watu kwamba yule ni baba yangu eh? Nisikilize, mimi nimemwambia ajisalimishe, na kama akikubali tu kujisalimisha, mimi nitakubali kweli yeye ni baba yangu mzazi. Lakini kama akishindwa kufanya hilo ambalo nimemwambia, nitabaki kwenye msimamo wangu. Hawezi kuwa baba yangu. Never.
Inanumiza roho, inanumiza.
Hivi unajua hustahili hata kupewa pole.
Unajua umefanya vitu vya ajabu sana wewe wifi. Eh? Hivi ulishindwa kunifata au kutushirikisha familia juu ya madeni yako? Tukajua na sisi tunakusaidiaje wewe? Eh? Ukaona umuingize mtoto kwenye msala mzito. Unavyosema ya kwamba umekopa kwa ajili ya kumuuguza marehemu mume wako ambaye ni kaka yetu sisi. Unataka kuniambia sisi familia hii hatukutoa msaada wowote au hatukuwajibika kumuuguza kaka yetu? Eh? Yaani ninachokuambia ya kwamba umekosea katika hili.
Wifi, mi najua nimekosea, lakini huu sio wakati tena kutulaumu. Yaani mimi natamani haya mambo mngeacha kabisa, kwa sababu tulioyapitia mimi na mwanangu ni makubwa wifi. Yaani mpaka mnatuona hivi, tuseme alhamdulillah. Mimi nikuombe wifi yangu, hayo mambo tuyaacheni kabisa.
Anasema hapewi pole mwenye kilanga. Ninachokuambia wifi, ili jambo wewe ndio umelisababisha. Nyanyuka wewe na mtoto mkaombe msamaha kwenye ile familia.
Hivi unajua umekosea na umenikosea na unaendelea kukosea mwanangu. Narudia kukwambia Tasha, baba ni baba. Matatizo yangu na babako hayakuhusu. Niachie mimi mwenyewe.
Sorry for interference, but to be honest, najisikia faraja sana. Yaani kuna hali fulani hivi naiona kabisa familia ya Mr. Ganyai kwa mapenzi ya Mungu hatimaye imerudi tena katika ubora wake. Unajua, wakati naingia pale nilipowatizama the way mnavyozungumza, mke wangu kipenzi na mtoto wangu wa pekee Tasha, nikaona kabisa hili kochi limepwaya. Kwa hiyo na mimi baba Mr. Ganyai nilivyoketi mahali hapa, kuna utimilifu umepatikana. Naamini hata malaika wa heri leo ameishukia familia yetu. Kwa pamoja tuseme inshallah.
Unaenda wapi? Eh? Tulia. Tena utulie na umsikize baba yako.
Mmeshasema kwamba yule bosi wake amekufa, si ndio? Mwanamke. Nendeni mkamwombe msamaha yule baba.
Wifi, mbona ili swala mnalifanya limekuwa kama ni rahisi sana wakati ni gumu? Ndio maana mimi nimewaomba ili swala tuliacheni. Mbona nashindwa kueleweka?
Kwako wewe limeisha, si ndio? Kwa bosi wake Vero unahisi yeye kalimaliza kama ulivyolimaliza wewe? Uvae viatu vyake uone kama kwako ni rahisi. Na ukishaona ni gumu, ndipo hapo unapaswa kuwajibika Kuinuka wewe na mtoto mkaombe msamaha. Na ukiona huwezi, mpigieni simu.
Vero, umekosea sana. Wifi, umemkosea mtoto. Haukupaswa ufanye yote haya. Sisi ni familia. Sisi ni ndugu. Unatakiwa tushirikishe kwa kila kitu. Sio wewe na mwanao tu. Haya, mngekufa.
Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila sana kama sitoanza na kutanguliza shukrani zangu za dhati kabisa kwako kipenzi changu, mke wangu Mama Tasha. Mara nyingi sana nilijaribu kuitafuta hii nafasi au fursa, lakini sijawahi kuipata. Lakini leo kwa masikio yangu mwenyewe nimekusikia umemtamkia mtoto wangu Tasha kwamba mimi ni baba yake. Yaani kwa sasa hivi katika hii dunia sioni kwamba kuna kitu kingine chochote chenye thamani zaidi ya hiyo kauli. Nimefurahi sana. Mke wangu, mtoto wangu Tasha, pamoja na yote bado mnapaswa kutambua kwamba mimi ni binadamu, sijakamilika. Ni kweli nilifanya mambo mengi sana ya ovyo, lakini tangu siku nilipofanikiwa kukuona mwanangu kwa mara ya kwanza pale hospitali na nilipopata nafasi ya kuzungumza na mke wangu, nilijutia matendo yangu na nilibadilika kuanzia siku ile. Na Mungu mmoja shahidi, sijawahi kufanya kitu kingine chochote tangu siku ile. Jamani, mimi si malaika, naomba msamaha wenu. Hata katika vitabu vya Mungu tunaelekezwa kwamba kitu ambacho binadamu unatakiwa kukiomba ni mwisho mwema. Fanya makosa unavyofanya, lakini Mungu yeye huyu, kama utabahatika kutubu na kupata mwisho uliokuwa mwema, anakusamehe. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kusema kwa thamani yenu ninyi watu wawili, kwa jinsi ninavyohitaji katika maisha yangu yaliyobaki, kama kuna chochote, kama kuna jambo lolote natakiwa nifanye ili nyinyi mnisamehe, mimi niko tayari kufanya. Mwanangu, mimi nakwenda kujisalimisha.
Nafanya kazi za ndani,
Purchase your tracks today.
navumilia mengi, nadharaulika humu ndani, nabaki nayo moyoni.
Purchase your tracks today.
Nimezaliwa masikini, nimekubaliana na hii hali ya kudharaulika, kuaibishwa na matusi yote ya nguoni. Sasa nitafanya nini wakati mwenzangu kashika mpini?
Purchase your tracks today.
Nikileta utoto tafungishwa vilago, rudi kijijini. Ila baba ulotumba masikini, wapi twelekea? Mana kila kukicha tunatumikia walofanikiwa.
Purchase your tracks today.
Ala baba, baba we, baba, nafanya kazi za ndani.